Naam, bila shaka wenyewe wanasema kuwa kimbikimbi za malaika siku zote huishia mbinguni. Moja kwa moja unaungana nami mwenzako Jamal Bajwa anatupa jicho pevu kwake gavana mtarajiwa mwaka 2025. Labda kabla sijaendelea, atupashe majina kamili ndiposa atutupe jicho pevu.
Naam, asante sana bwana presenter, bwana Jamal. Kwa majina naitwa Kipruto Cornelius Sang, incoming governor ICT the next term.
Naam, the incoming governor 2025, or if you like it, miezi kama 8 kutoka sasa. Naam, the governor. The way nimesikia ukisema unataka kuwa governor hata nimeshtuka sana. At the same time, nataka tu labda ueleze mtazamaji ni kwa nini wewe umeamua tu kuwa gavana katika jengo la tarakilishi au wasee wa tarakilishi, wasee wanaocheza na mitambo. At the same time, before ujibu hilo swali, kuna viti tofauti, kuna rais, kuna secretary general, hakuna mwakilishi wa fedha au ule mtu anaweka fedha. Mbona hujachukua zile viti ukaamua tu uchukue kiti cha kuwa gavana? Naam.
Naam, asante sana kwa swali hilo. Mimi kwanza kabisa nimeketi chini na nikakaa nikaona kweli I fit to be your governor ICT department. Kwa sababu gani? Kwa kweli I want to transform the life and the life of people and the life of the comrades here in Kitale National Polytechnic, especially those in my department, ICT department. And we want to come here, I want to come up with a strategy. Another one, the key strategy that will change the life of KNP ICT department students.
Naam, bila shaka bwana governor. Hey, apart from that of your agendas, let me now back to the time you are campaigning. You know, si rahisi mtu kuanza kukampeni mapema, na wenyewe wanasema kuwa haraka haraka ndio baraka. Upande wangu mi husema haraka haraka ndio baraka, maana ukienda polepole hivyo ndivyo utajikwaa na utaanguka chini. Moja kwa moja, labda nini imekufanya wewe ukaanza kupiga kampeni zako mapema kabla ya muda kuwadia?
Salama sana ndugu yangu kwa swali hilo. Mimi kile ambacho imenifanya na imeniguza moyoni mwangu nikaweza kuanza kampeni za mapema wakati huu ni kwamba mimi kama kiongozi, kiongozi huanza mambo mapema. As a leader, you should be timely, coming and be ready for everything, and you should be able to come up with a strategy earlier before the day. Even you see the government of now, ukiangalia serikali ambayo ipo sasa, washaanza kupanga siasa ya 2027. So even me nimeamka na nimesema sitarudi nyuma.
Naam, asante sana bwana governor au the incoming governor the year 2025. Mwenyewe wanasema ni mwezi wa tano, lakini tunaelekea katika tamatisho ambapo pia wewe ningependa uweze kutoa labda maoni yako ya mwisho tukifungafunga virago tukielekea kuzimu.
So mimi the incoming governor wenu ICT governor, ningependa your support. I want to just you, all of you, nyinyi kama classmates zangu, tushikamane mkono, tuungane mkono, tuweze kuunda na kuimarisha department yetu ya IT, ndiposa tuende pamoja. So vote for me, vote for change. I'm your incoming governor, Kipruto Cornelius Sang.
Na mwenyewe wanasema kuwa hata iwe ni kama ndefu kufunga kuni itaisha tu. Kipi kilicho na mwanzo hakikakosa mwisho. Naam, studioni umekuwa nami mwenzako Jamal Bajwa nikimshirikisha mmoja ambaye anatarajiwa kuwa kiongozi wa mwaka 2025 or the upcoming governor, anajiita the Kipruto Sang. Naam, ni kampeni zake tu za mapema na moja kwa moja tunashukuru sana Bwana Sang kufika katika studio zetu za KNP.
Tunasema may God bless you. Wakati huo huo, mimi nami nafunga jamvi langu na kuelekea kuzimu nilipokuambia. Si Mungu akubariki jameni.
Thank you, thank you.